Kwake sasa hivi yeye ni kuhakikisha anachukua tu alama tatu na sio kudondosha alama.
Bwana, wakati tunaendelea hapa tumeambiwa tunapata taarifa hapa ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda amejiweka pembeni kuelekea mechi yeye kwa sababu ni
Kwenye nini?
Shabiki wa Yanga.
shabiki wa Yanga.
Shabiki au mwanachama? Sababu shabiki ana athari gani?
Asasi ni yeye ni kiongozi,
Yeye kiongozi wa Pamba?
Ni mlezi wa ile timu.
Atakuwa basi ni mwanachama wa Yanga ndio unaleta athari, lakini shabiki tu nafikiri kuna mashabiki wangapi?
Anajiwekaje pembeni?
Tumtafute, lakini sasa si shabiki mwenye nguvu.
Umesikia
Unajua kuna shabiki wa kawaida eh?
kutoka wapi? Umesikia kutoka wapi?
Taarifa zipo.
Kuna.
Hello? Nzuri mheshimiwa, habari za asubuhi.
Basi niliona ulinipigia wakati huo nilikuwa kwenye mambo mengine.
Nilikupigia mheshimiwa na tumekupata tena, tuna furaha kukupata wakati mwingine, lakini tuko live hivi sasa Crown Sports ya Crown FM Dar es Salaam.
Ndiyo.
Na mheshimiwa, kuna mechi iko mbele kati ya Yanga na Pamba TP Lindanda, lakini taarifa tumeona mtandaoni kwamba wewe kama mlezi na mwenye mkoa hapo Mwanza umekaa pembeni kuelekea mechi hii kwa sababu umekuwa ukihusishwa kwamba ni mwanachama na shabiki wa Yanga, kwa hiyo umeamua ukae pembeni uache mechi hii ipite. Tukaona tukutafute utuambie ni kweli umefanya maamuzi hayo.
Sisi tulikubaliana katika kamati zetu za uongozi kwamba zitakapofika mechi za wakubwa hawa sisi tusijihusishe nazo, badala yake tuweke polisi ambayo itasimamiwa na klabu.
Ndio.
Kwa hiyo polisi yetu iko wazi kwamba timu inatakiwa kupata pointi 3 na hakuna anayetakiwa kuiingilia timu katika jambo hilo. Na uongozi wetu tumekubaliana inapofika mechi hizi hatutaki influence ya klabu yoyote ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hatutaki mtu yoyote aje atuahidi hapa kwamba labda sisi tutatoa fedha kiasi fulani, Pamba mfunge huyu. Sisi klabu tunao uwezo. Bonus yetu tumeshaitangaza milioni 15 kwa mechi kubwa ya Simba, Yanga na Azam kama vijana watapata ushindi, na milioni 7. Lakini kwa mechi ambazo tunacheza na timu ambazo ni saizi yetu tunasema ni milioni 10 kwa ushindi na milioni 5 kwa sare. Hata hivi karibuni tumepata sare dhidi ya Singida Black Star na vijana walikwisha kabidhiwa shilingi milioni 5. Klabu inajiweza, inajimudu. Kwa hiyo ni msimamo ambao tuliweka toka timu inapopanda daraja. Kwa hiyo kwa sababu tunajua katika hizi klabu ndogo ndogo tunakuwa na viongozi ambao wanakuwa na mapenzi na klabu kubwa kubwa. Sasa mwenyekiti wa hii timu yeye ni Simba damu damu. Kibamba Kiomoni, nafikiri unamjua mzee Kiomoni Kibamba, ndio mkurugenzi wa jiji la Mwanza na ndo mwenye timu.
Namfahamu vizuri. Ndio.
Ni watu ambao wana nasaba fulani, na mimi ninaonekana na sio jambo la siri, nilikuwa na ninayo mapenzi na timu fulani. Sasa tunakubaliana inapofika swala
Itaje tu, inajulikana, wala mna shida mheshimiwa.
inajulikana, hakuna sifa hapa.
Ipi mheshimiwa, ipi?
Kwa hivyo inapofika mechi za namna hii, sisi ili kuleta usawa na kutoleta hisia, huwa sisi wenyewe tunaamua kukaa pembeni, kama ambavyo hata hao niliowataja, ilipofika mechi ya Simba, basi viongozi wengine waliambiwa endeleeni na kazi, tumeshamaliza kazi yetu, mwachieni kocha, tunataka matokeo na tunataka vijana wakafanye kazi yao bila kuwa influence na mtu yoyote yule.
Sasa mheshimiwa, kama ninyi viongozi wengine mnakaa pembeni, kuna viongozi wengine wanabaki wako kwenye timu na inawezekana pia wao wana nasaba pia na hizi timu na wamebaki wanatenda hizo kazi ambazo mmewaachia, lakini wengine wanajulikana, mfano kama kocha anajulikana amecheza pia Yanga, na wao mnachukua hatua gani kuhakikisha wenye nasaba wale ambao wamebaki na wanatenda kazi kila siku na wao wajihusishi kwenye hizo mechi?
Kuhusu benchi la ufundi, kwa sababu tulishamwamini kocha, tulishamkabidhi majukumu na yeye anafahamu performance yake ndio itakayomwacha hapa kwenye klabu ya Pamba.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaamini baada ya mechi itafanyika tathmini, kama kocha amefanya mambo yanayopelekea klabu kutopata matokeo, kamati itasema kama kocha, lakini hatutaki kumpa pressure kocha wala wachezaji wetu. Kwa hiyo kocha yeye ana kwa sababu hata hilo benchi Mpira wa Kitanzania, kwani hilo benchi yeye alikuwa Yanga, lakini wengine msaidizi wake Mathias Wandiba, mbona aliwahi kuwa mshabiki au kiongozi au kocha wa Mbeya City? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo katika soka la Tanzania, lakini jambo la msingi ni kwamba tumekubaliana sisi viongozi tusijihusishe wala tusiingie katika masuala ya wachezaji. Alafu Juma, nataka nikwambie, endapo leo mimi nitaingia na kusema ni influence kwamba leo tuwaachie Yanga, kesho viongozi wa Simba wata influence kwamba na hii mechi ya Simba tuwaachie.
Ndio.
Lakini kuna wengine wapenzi wa Azam watasema tuiachie Azam, lakini kuna wengine wanatoka Tanga watasema Coastal Union ni ndugu yangu.
Ndio.
Sasa itakuwa sio mpira. Kwa hiyo tuache fair play, tuache vijana wakapambane. Maandalizi yameshafanyika, bonus imeshatangazwa, na sisi hatutaki mtu aje kutuahidi kwamba mimi mkiifunga Yanga bilioni 100, mimi mkiifunga Simba milioni 100. Ndio maana hutosikia hayo mambo, kwa sababu sisi wenyewe tumejiandaa na mechi zote tunazichukulia kwa umuhimu wake. Kwa hiyo na Yanga wasije wakafikiri kwamba wanakuja Kirumba, wanakuja kupata soft game.
Sasa kama ninyi ndio.
Sio kweli.
Mheshimiwa, kwenye mechi umetangaza vizuri kwamba bonus mmeweka milioni 15 kwa mechi hizi kubwa. Mlipokwenda kucheza dhidi ya Azam, bonus iliongezeka ikafika mpaka milioni 30. 15 zingine zilitoka wapi? Na je, ndio.
Vizuri sana. Baada ya mechi yuko mshabiki ambaye ni mwana Mwanza aliyekuja mbele ya kamati yangu akasema, nimefurahi kwa matokeo mazuri, kwa hiyo tunakukabidhi fedha hiyo. Fedha ya namna hiyo tunaipokea, lakini sera ya klabu ni milioni 15, milioni 10, milioni 7, milioni 5. Sisi tuna focus hapo, lakini pia sisi hatutaki ahadi, kwa sababu ahadi nyingine hazitekelezeki. Kwa hiyo kama wewe tumefanya vizuri, unaona uje kutupongeza, ruksa, njoo tupongeze. Hata Pamba ikishinda kesho kutwa, kama wewe Juma una fedha unataka kuwapa vijana, kwa sababu mpira game itakuwa imeshachezwa, unataka kuwapongeza vijana, tunatakiwa tujue Juma amekuja, ametoa mchango wake, anawapongeza vijana, ruksa.
Kwa mfano kama mimi ni mnyama, mechi imeisha pale, mmepata sare, naleta milioni 15, mnapokea.
Ruksa, ruksa tutapokea, lakini tunacho avoid mambo ya ahadi. Ziko ahadi nyingine unaahidiwa hazitekelezeki. Sasa unaachiwa wewe kiongozi au nyinyi viongozi deni mbele ya wachezaji. Kwa hiyo kitu hicho tumekuwa tunakiavoid. Sisi ahadi zetu za klabu zinatekelezeka na wachezaji wetu wamekuwa wakipewa bonasi zao. Ndio maana tumeweka dau ambalo tunaliweza,
Mmejaribu ya kutokana na hicho ulichosema, manake hamtaki ahadi, kwa sababu wakati mwingine watu wanaleta ahadi ambazo hazitekelezeki. Na je, kama mdau anakuja inaleta shida.
ambapo baadaye inapelekea disunity ndani ya timu.
Sasa kama mimi mtu anakuja na cash kabisa mkononi, analeta kabeba kabisa milioni 50, sio ahadi tena, mnaiona, mnafanyaje hiyo?
Lete, hatuna tatizo na hilo. Wewe tunataka kutupa pesa, lakini pia utuahidi kwamba katika mechi zijazo pia tutakapocheza dhidi ya Fountain Gate ujoo tusaidie, kwa sababu mapenzi gani hayo ya sufuria kwamba ni lazima yachochewe zaidi kuni ndiyo sufuria iweze kuchemsha maji?
Maskini ana kiapo kaka.
Kwa sababu wewe kama una nia njema, mbona tunahangaika na hii klabu, mbona hauji?
Ndio.
Na ndio maana wakati mwingine ukisikia watu wanashupaa wanakomaa na mechi ya Simba na Yanga, mimi siwaelewi.
Ndio. Ndio.
Tuna mechi 30 tumecheza, tuna struggle kupata matokeo, tuna struggle kutafuta fedha za kuendesha klabu. Mbona kama wana mapenzi mema huwa hawaleti fedha? Ndio maana sisi tunaona ni ghiliba mechi ya Simba na Yanga, sisi wala hatuna interest ya kusaidiwa na mtu yoyote, kama ambavyo tunaenda wenyewe kucheza na Fountain Gate, kama ambavyo tumekwenda kucheza na timu ya Mashujaa, tutacheza hivyo hivyo kuliko kuambiwa leo tuwasaidieni.
Ndio.
Lakini kuna mechi nyingi tuna struggle, mbona hamtaki kutusaidia? Kwa hiyo sisi not only Yanga, even Simba, hata mechi ya Simba tutacheza hapo Dar es Salaam. Wala nataka nikuambie sisi wala we are not interested kupata support ya upande wa pili ili kuwaumiza Simba. Hiyo sio lengo la kuanzishwa kwa klabu yetu.
Kwa sasa hivi umekuwa busy tu na kazi zingine za serikali, hutaki taarifa yoyote inayotoka kwenye timu mpaka mechi ipite.
Wewe mwenyewe umenipigia simu.
Masuala ya michezo na nimepokea, nimekujibu. Kwa hiyo haina maana kwamba siwezi kuzungumza habari za michezo kwa sababu mimi sifungwi na yoyote. Alafu nisiwe katika struggle ambayo tunaifanya na timu ya Pamba ni struggle kubwa sana, na mchango wangu ni 100%. Kwa hiyo siwezi kusikiliza maneno, kelele, maneno maneno. Unajua watu wengi ni wapiga maneno, lakini sio watu wa kazi, sio watu wa vitendo.
Ndio, ndio.
When it comes, saidieni Pamba, they are all running away. Sasa mi siwezi kusikiliza maneno ya Simba na Yanga. Simba na Yanga has been there. Wao wana mission yao ya kuchukua ubingwa. Sisi mission yetu ni kutoshuka daraja na tuwe katika position nzuri. Hatutaki kucheza playoff. Kwa hiyo tungetamani kila game tushinde, na kama hatushindi basi tuzidiwe uwezo, sio kwa sababu tumeuza game. Alafu katika mtu kama mimi nauzaje game? Wewe Juma, nakuuliza,
No.
Kuna kuuza kumbe?
mimi nauza game ili nipate nini?
Hapana, huwezi kufanya hivyo.
Lakini mechi ziko 30, ili Yanga awe bingwa ni lazima apate pointi za
Mwache mheshimiwa.
Kumbe kuna kuuza.
Pamba pekee.
Mwache mheshimiwa. Okay, basi mheshimiwa bwana, sisi tunakushukuru sana. Jemedari anakusalimia sana.
Namshukuru sana CEO wa JKT, ni kaka yangu.
Yeah, okay, asante sana ndugu yako huyu. Basi tutakutana Mwanza hapo, hiyo ni mechi ya kuja kutazama kabisa hiyo.
Basi tunawakaribisheni sana,
Haya, asante sana.
lakini watahadharisheni wakifanya vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani, mimi nitaingia katika vazi langu la serikali na hatovumiliwa mtu yoyote,
Ndio. Na wewe ndio mkuu wa usalama hapo nakujua.
na sitakuwa na subira dhidi ya mtu yoyote au kiongozi yoyote, awe Yanga awe nani, ambaye atapelekea vitendo ambavyo sio vya kiwana michezo. Tutachukua hatua.
Haya, asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ukipeleka
Kwanza weka sawa sawa. Yeye sio mkuu wa usalama.
wa mkoa.
Ni nini?
Mkuu wa ulinzi na usalama wa mkoa ni nani?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wa ulinzi na usalama.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi
Kamati ya ulinzi na usalama.
Na usalama.
na usalama ya mkoa. Sema sio mkuu wa usalama.
Okay, mkuu ni nani?
Mkuu wa usalama anaweza kuwa watu wale wa tisi ndio mkuu wa usalama.
Nani? Hamna bwana.
Ha?
By the way, tuachane nayo, lakini ukienda na mzigo kesh umebeba kabisa kwenye
Vipi bwana? Muda unao eh? Unao.
kidogo, bado tuna dakika kama 3 hivi. Ukibeba mzigo kesh ukaenda nayo, watakufikiria kwamba bwana umekuja kufanyaje kitu, wanachukua.
Kwani anafikiria au anachukua?
Ukitoa ahadi, sasa hivi hawataki ahadi, maana yake kumbe mpira wetu kuna ahadi, kuna ahadi zipo Jimmy.
No, kuna vitu mimi nafikiri kuna vitu mimi nime-identify.
Sasa hivi hawataki ahadi.
Cha kwanza, yeye hawezi kuuza mechi kwa sababu yeye ni kwa level yake ni mkuu wa mkoa.
Poa.
Nimejiuliza kumbe mechi huwa zinauzwa.
Sasa si hiyo iko dunia nzima.
Ah, sawa. Kwa maana hiyo basi kumbe mechi huwa zinauzwa.
Wala mna shida dunia nzima hiyo.
Zinahusiana na dunia. Huko ninazungumza kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya ligi yetu. Mechi kesho kutwa. Kesho kutwa kesho.
Tarehe 28 kesho kutwa.
Ijumaa.
Kesho kutwa Ijumaa.
Ijumaa.
Ijumaa. Aha. Nimekubaliana na usemi wa maskini hana kiapo.
Kwa nini?
Wao hapa kwamba hawataki msaada wowote wa nje. Lakini ukienda na baadaye anasema ukienda nazo mkononi anapokea.
Sasa si kwa sababu ya mapenzi, yani hautoki kwenye hizi timu mbili. Yani mtoto umuelewe mheshimiwa, leo kama mdau, we ni mwana Mwanza, umeuza samaki zako.
Usirekebishe, usimsemee. Yeye hataki ahadi. Ukienda na hela mkononi wala hakusema kwamba usitoke wapi wala wapi. Ila haya kinachowasumbua kwamba watu wanaahidi alafu hawatekelezi. Wanaachiwa mzigo wao viongozi na wachezaji huko kwamba bana tutakupeni milioni 30 tumeambiwa, alafu haitekelezeki. Lakini hajasema ni wapi. Kwa hiyo inawezekana hata upande wa pili wakija na 50 iko mkononi bana, beba hii hapa. Anapokea. Sawa? Aha, kingine hivyo nimejifunza mimi.
Hiyo umejifunza sana.
Kingine nilichojifunza hapo
Kukaa pembeni.
kwamba mpira wetu sisi una
Hawaaminiani wenye Pamba kama Pamba.
Yes, mpira wetu sisi ni watu wa kipekee. Wa kipekee kabisa. Kwa sababu mimi nikuulize kitu. North London kuna Arsenal na Tottenham
Tottenham.
Tottenham Hotspur.
Hotspur. Unataka kuniambia wafanyakazi wote wa Arsenal ni Arsenal, hakuna mtu ambaye anashabikia Tottenham Hotspur?
Watakuwepo.
Watakuwepo. Na wanafanya kazi, unajua. Wanahesabika kama wafanyakazi. Na anafanya kazi yake vile vile ilivyo. Sawa? Ukianza kusema viongozi wa juu bana, yeye huyu Simba, huyu Simba, Simba uotoe.
Huyu Yanga uwatoe. Au ni viongozi ambao wale tunasema labda hivyo level ya mkuu wa mkoa, si mkurugenzi wa halmashauri, tutaenda si mwenyekiti, si nani nani nani, ambao watu wamechaguliwa.
No.
Unajua sasa ukishuka chini wamechaguliwa. Ukitoka huko
Shikia hapo hapo jemedari, muda hautoshi.
Nikuuliza mwanzo. Tuende.
Saa 4 juu ya alama pale.